Job 33. Na is Friday. Naye Friday nilibebwa na malaika. Unajua watu wanasikiaga kubebwa na malaika, wanashindwa mtu anabebagwa namna gani. Wewe unasikiaga uko kwa ndoto, lakini umeenda mbio, umebebwa. Kuna mahali nilibebwa nikapandishwa milima ingine. Hiyo ni kusema nini? Saa ile tunasemaga kuwe na speed anointing ama malaika wa speed akuje atupeleke kwingine. Tunaomba Mungu, tunamwambia kwingine tubebe na tubebe na mabawa zako, tusilipie gharama. Kuna milima nilipandishwa, kwa hivyo kuna milima ilikuwa mbele yangu, Mungu akanibeba na mabawa akani kuhudhuria njia. Unaona eh? Kwa hivyo akafupisha njia yangu ama gharama ikafupishwa, lakini mahali nilienda, kuna mahali nilifika na nikatembeshwa sijui ama ni kijiji ama ni mji, kwa sababu mimi sikujua ama ni mji ama ni kijiji ama ni nchi, lakini kule nilitembeshwa, kuna mahali nilifika nikakuta harufu ya maiti. Hakuna kitu kingine kilikuwa kinasikika huko, ni harufu ya maiti. Vile nasikiaga mchungaji Apostle akisema wakati alienda Amerika, kuna street walienda, kuna state alienda, lakini ile state alienda alisikia harufu ya damu ya usherati, akajua mara moja huku kumejaa nini? Usherati. Kwa hivyo akaanza kufuta ile maroho. Ndio nilienda nikiwa ile harakati, wakati nilipitisiwa ile gharama, nilifika mahali na hiyo jambo nimeiombea sana, nikakuta nikasikia kiharufu ya maiti. Unaona vile mnaendaga kutoa mwili, ile kiharufu inatokaga kwa mochari, hiyo ndio nililetewa mpaka nikafanya hivi. Kwa hivyo kuna mji nilipitishwa ama kijiji ama tauni ama nchi ilikuwa haina uhai, iko na nini? Iko na kifo. Lakini nikaomba sana, nikaambia Mungu, hata nimemwambia hapa asubuhi, aweke uhai ndani ya hiyo, aidha ni mji, ni kijiji ama ni nchi, aiweke nini? Uhai. Ndio nimemwambia lazima tukae aware. Na hii ingine gharama unaona tunapitia juu ya mambo kama haya, tutumike. Bwana asifiwe. Mambo kama haya ndio inatuma ugharamie, ndio utumike, kwa sababu utasikia uchungu ukijua ile umepitia na ukiona kuna watu wanapitia magumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujiachilia, tukubali tutumike, kwa sababu Mungu ako na mpango mwema na sisi na anatupeleka mbali. Nataka tuanze ndani ya Job 33, tuanze 16.
16.
Nataka tuanze 16. Anaweza akasemea masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo. Unajua Ayubu ama Job alikuwa amepitia mambo magumu sana, alijaribiwa na Mungu akafungulia shetani mlango ya kumjaribu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anapenda Ayubu, na ndio akauliza shetani, wewe umetoka huko kurandaranda, umejionea ule rafiki yangu anaitwa Job. Naye shetani anajibu aje? Ukisoma ndani ya Job 2 anamwambia huyo si rafiki yako, ni rafiki yako kwa sababu unamsikia, unakataa nifanye nini? Nimguse. Bwana asifiwe. Lakini wakati shetani alipewa ruhusa, enda umguse na usiguse moyo wake. Praise God. Alishambuliwa na shetani, alipitisiwa mambo magumu na shetani, lakini Mungu hakukubalia moyo wake uguswe, kwa sababu Mungu alikuwa anajua mimi ndiye Mungu, moyo wako hautaguswa na hiyo mali yote. Mimi ndiye mwenye mbingu na dunia, na chochote kiliko dunia na mbinguni ni changu. Kwa hivyo nitakurejeshea zote after kushinda hii majaribio. Na ndio Job alijaribu, alishindana, hata kama alikuwa anateta sana, lakini alikuja na akashinda ile majaribio yote. Na maandiko inatuambia ndani ya Job 42 alirudishiwa kila kitu kilikuwa times 2. Kuna wakati tulitoa ile maandiko ndani ya pale madhabahu.
Ya nyumbani. Kwa hivyo hapa Mungu husema na mwanadamu katika nini? Hebu tuanze 13. Kwa nini unalalamikia kwamba yeye hamjibu mwanadamu? Kwa hivyo Job alikuwa anafanya nini? Analalamika kama vile tu mtumishi ametuhubiria hapa. Unaweza ona kama umenyamaziwa. Kwa hivyo Job kuna mahali Mungu alifika akamnyamazia. Job akaona kama ameachanishwa na Jehova, lakini akaanza kulalamika. Kwa nini? Naye hapa kuna mtu anaitwa aje, anamuuliza kwa nini unamlalamikia kwamba yeye hamjibu? Kuna wale marafiki wa kina nani, wa kina Job, kwa kuwa Mungu husema wakati huu kwa njia moja au wakati mwingine kwa njia nyingine, ingawa mwanadamu anaweza asielewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hunena na njia moja au wakati mwingine kwa njia nyingine, ingawa mwanadamu anaweza asielewe. Mwanadamu usielewe, unanenewa na Mungu wako. Mwanadamu asielewe, ananenewa na Jehova. Mwanadamu usielewe, Mungu wako amekuja anakunenea, unakanywa. Si wengi wanaelewa ndoto ni nini. Wengine wanasemanga niliota maoto, wengine wanasemanga niliota ndoto hata nilisahau, niliota sijui nini, kwa sababu hajielewi. Ndio unasikia naambiwa mwanadamu ananenewa na Jehova na njia moja na ingine, lakini mwanadamu asije kuelewa ni Mungu anamnenea. Unaweza ota ndoto ya kifo, lakini hujui, usije kuelewa ni Mungu anakuambia amuka uombe, ufunge roho ya kifo mbele yako. Wewe unanyamaza tu, naye kifo kinakuja kinafika. Unasema na niliota kwetu kukiwa na mazishi, lakini ulinenewa na ndoto, lakini hukuelewa. Unaweza ona ukijikuta kwa accident, ukose kuomba, ujikute umeingia kwa ile accident. Kwa sababu gani? Hiyo ndiyo mipango mibaya shetani anatupangia dunia ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na haya yote maovu ukikosa kuharakisha kuamuka, kuomba, kuyafunga, itatimia. Praise God. Kwa sababu shetani always anakuanga na wivu na sisi, na shetani hatakagi vinywa zetu zinene uzuri wa Bwana. Praise God. Kwa hivyo kile shetani hufanya yeye, saa ile Mungu wetu anatufikiria mawazo mazuri, naye shetani hutufikiria mabaya. Praise God. Kwa nini shetani hatufikiria mabaya?
Amen.
Kwa sababu already wakati alitupwa hapo duniani alihukumiwa. Kwa hivyo hakuna hukumu ingine shetani anangoja. Praise God.
Amen.
Amemaliziwa na yeye lazima akimbizane na sisi ndio atukosese njia. Na kwa sababu shetani alikuwa malaika huko mbinguni, anajua kile tunaabiriwa huko mbinguni, anajua ni kumekaaje kule mbinguni. Kwa hivyo anajua ni sherehe gani iko pale mbinguni, anajua ni nini kiko mbinguni, na ndio anakimbizana na mwanadamu ndio amkosese. Bwana asifiwe.
Amen.
Kataa kukoseswa na shetani. Sema sitakoseswa na shetani. Sitakubalia kukoseswa na shetani, kwa sababu yeye anajua na anaelewa ni nini kiko pale ndani. Na kwa hivyo ndio unasikia naambiwa Mungu hunena kwa njia moja na au kwa wakati mwingine kwa njia nyingine, ingawa mwanadamu anaweza asielewe. Kwa hivyo nataka kuhimiza wewe mtazamaji, ama wewe tuko na wewe hapa, nataka kukuhimiza maombi. Ukiota ndoto amuka omba, na ukiota ndoto mzuri amuka ufukuze, kwa sababu hata ile mapenzi ya Bwana akikuonyesha anataka kukubariki, akuletee ndoto ukiwa na matunda, unakula nanasi, hiyo ni baraka, ama unakula chungwa, hiyo ni baraka, ama unakula chapo, hiyo ni baraka. Lakini ukikosa kuamuka kufukuliza, itatimia kweli? Haitatimia. Kwa hivyo lazima uamue, uamuke, uambie Mungu, nimeona ni baraka yako, unataka kunibariki, na mimi nimefukuliza hiyo baraka katika jina la Yesu. Ukijiona kwa accident, amuka omba, ama uone kwenu kuna mazishi, amuka omba, uambie Mungu, nimeona kweli. Mungu, naomba wewe mwenye nguvu na uwezo, nakemea hii roho, nakemea hii roho ya kifo inatuandama, nakemea hii roho ya accident inaniandama, nakemea hii roho inataka kusambaratisha familia yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Itawezekana mlango huo utafungwa, kwa sababu Mungu anatupenda na anatujali na anatufikiria mambo mema. Mungu husema na mwanadamu. Mungu, hebu Job sikia vile anasema 15. Mungu husema na mwanadamu katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito waangukiapo wanadamu wasinziapo vitandani mwao. Usingizi mzito inakujanga saa ngapi? Zilikuwa saa 8, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Hapo ndio saa 10, hapo ndio kausingizi kanono kanakujaga. Naye ndiye Mungu hukuja anakunenea. Si ndivyo maandiko inasema ndani ya Job 33 verse 15? Mungu husema na mwanadamu katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito waangukiapo mwanadamu wasinziapo vitandani mwao. Ndio Mungu anakuja anakunenea. Ukiwa umefanya dhambi, anakukanya. Unaona, ukiona mambo magumu mbele yako, kwa sababu anataka kukukanya, ndio urudi kwa njia zake. Bwana asifiwe. Kuna mipango mibaya umepangiwa na shetani. Leo naona umevuna mihogo imejaa kwa chondo. Ujue hiyo ni roho ya nini? Ya umaskini. Njaa mingi kwako itakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme ati nilikuwa na mihogo mingi. Hiyo ujue ni njaa, ni roho ya umaskini na kufuata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa lazima uamke ujue, kwa sababu kuna njia umeenda kombo, naye Mungu amekasirika na wewe, anataka kukuachilia. Kwa hivyo anaachilia hii ndoto ikuje, ndio uamke uombe, ndio uambie umsihi, kwa sababu Mungu yeye aliambia Moses, yeye ni kumsihi, ni kumbembeleza, ni Ngai wa guthaithwo, ni guthaithwo athaithagwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akasema nini? Anaweza akasemea masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, 16 sinasikia. Anaweza akasemea masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo. Kwa hivyo zile ndoto utakutana nazo ni ndoto za kutia nini? Hofu. Kwa sababu pale juu ametuambiaje? Ananena nasi na ndoto na maono. Kwa hivyo mahali atakutokelezea, kwa sababu umetoka kwa njia zake, kwa sababu umeenda mienendo vibaya, utaanza kuota ndoto. Atakutokelezea na ndoto za hofu kwa maonyo, ndio urudi kwa njia zake. Unaona ndoto kali, unaona ndoto za hofu, ndio urudi kwa njia za Mungu, ndio uanze kumtafuta uso wake, ndio uanze kutafuta huyu Mungu, ndio naye apelekane na yeye na wewe, kwa sababu anakupenda na hataki moyo wako upotee, ndio anakutokelezea. Kwa sababu kama hana haja na wewe, hangeshindania na wewe, angekubali tu ukutwe na roho ya kifo na roho ya premature death. Bwana asifiwe. Kwa sababu mapenzi ya Mungu na mwanadamu ni ufikishe miaka 70 and above, kwa sababu anasema kuna masisi.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka ngapi? 70. Lakini 69 kwenda chini, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio tunaitaka premature death na pattern za kwenyu nyumbani. Kama mwingine naonaga anakujaga jela inisitu, anasemaga kwa wanakufaga na miaka 90, anasemaga sijui ako 90 what, iko 96, amebakisha miaka ngapi? 4 akufe, kwa sababu anajua pattern yako hawafikisi 90, hawakifika 90 year wanakufa. Lakini kwa mapenzi ya Bwana ni 70 and above, na ukikaa mzuri na ukikaa kama kupenda kwake even na 120, kwa sababu hata Ibrahimu alikaa, akina Moses walikaa, na maandiko inatuambia aje, hata nguvu zao hazikuwa zimeisha, hata macho yao ilikuwa inaona. Hebu ona nani Joshua, kwani alikaa miaka ngapi? Si ni 110? Kwa hivyo tuangalie, tukae na njia mzuri, tukae kwa njia za nini, na ukikanywa kubali kukanyika. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anakutokolezea, si ati Mungu wetu hana haja na, ako na haja na anakupenda, na ndio atakuletea ndoto za hofu za kukuonyesha ile njia umeanza kupitia, mtapoteana na yeye, kwa sababu umepitia njia zingine. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tuende 17. Ili kumgeusha mtu kutoka kwenye Tenda mabaya na kumwepusha na kivuli. Naona? Kwa hivyo si unaona vile nakwambia ndivyo nayo Biblia inasema, ili kugeuza mtu kutoka kwenye kutenda mabaya na kumwepusha na kivuli. Bwana asifiwe. Kivuli ni nini? Praise God. Kwa hivyo lazima Mungu akutokelezee, ndiyo akunenee kwa ndoto, akuepusane na mabaya, kwa sababu Mungu upendo wake ni ukae miaka ile alikuandikia kwa kitabu chake wakati ulizaliwa. Ikiwa yeye alisema atakubariki na miaka 90, Mungu anataka ukae na utakatifu, ndio ukae hiyo miaka 90. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mazao yako iongezeke, uone kizazi na kizazi chako. Lakini ukianza maovu, ukianza kwenda na njia za maovu, ukianza kwenda na njia hazimfurahishi, ndio anaanza kukuletea ndoto za hofu, ndio akuonye. Sivyo Biblia imetuambia? Ehe, kuiokoa nafsi yake na simo uhai wake, usiangamizwe kwa upanga. Bwana asifiwe. Si unaona, usiangamizwe kwa upanga.
Amen.
Kwa hivyo hii yote Mungu anafanya, anajitahidi kukufanyia ndio uhai wako usiingie kwenye simo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akutenganishe na upanga wa kifo. Praise God. Mtu anaweza kutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, kwa dhiki za mfululizo katika mifupa yake. Kwa hivyo wakati Mungu amekukanya na ukose kusikia, anaweza kukufanya nini? 18 inasema aje? Mtu anaweza kutiwa adabu kwa maumivu. Kwa hivyo Mungu anaweza achilia ugonjwa uingie ndani yako, ndio akutie nini? Adabu. Ni maandiko inasema ama sio maandiko? Ni maandiko inasema Job 33.
Maandiko.
Sasa tuko verse 18. Kwa hivyo unaweza tiwa adabu kwa kulazwa kitandani, uletewe magonjwa. Mungu aachilie magonjwa ikushike, ndio akutie adabu. Bwana asifiwe. Akutibiwe, uibiwe na magonjwa, ndio urudi kwa njia za Bwana, kwa sababu ukiwa kupale kwa njia za ukiwa kitandani juu ya maumivu, hakuna kitu unaweza jifanyia, unanyenyekea, kwa sababu pale juu tuliambiwa kuna kivuli. Kivuli si kama kujilika, kujigamba. Kwa hivyo hiyo kivuli inaweza tuma Mungu akuletee magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio akurudishe kwa njia zake. Kwa hivyo magonjwa ingine, magonjwa yote si shetani. Praise God.
Amen.
Tumesikia kwa maandiko, magonjwa yote si shetani, si shetani.
Si shetani.
Ingine Mungu huileta ndio akuadhibu urudi kwa njia zake.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mumenielewa? Kwa hivyo sometime saa hivi unaona umeashiriwa, pengine unakutana na magonjwa, ujuage ni wewe pengine umetoka kwa njia za Mungu. Kitambo ukemee, hebu jua kwanza ama huu ni Mungu. Jiite kamkutano, kwa sababu ukijiita kamkutano utaanza kuangalia mienendo yako, vile hiyo wiki imeenda, ama huo mwezi nimeenda namna gani, huo mwaka nimeenda kutoka Januari hadi hapa Juni nimeenda namna gani, ama ndio nimekuwa na magonjwa, nikitoka mimi mzee anaingia, mzee akitoka ni mimi, ama nikitoka watoto ndio hao wanaingia, ama saa ile nalipa, naenda kupokea mshahara tarehe 30 ndio mama yangu anagojeka, na ni mimi tu niko na nguvu ya kusaidia kwetu nyumbani, hakuna mwingine. Kale kamshahara kanabebwa kote, naenda nalipa hospitali bili. Hujui ama pengine ni wewe umeenda na njia mbaya, naye Mungu anataka kukurudisha kwa njia zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anakutaimu kale kamshahara ukilipwa tu, mama yako ndio anasikika, ama baba yako ndio anagojeka, ama mtoto wako ndio anagojeka.
Amen.
Unaenda na kale kamshahara unalipa pesa yako yote kwa hospitali. Kwa sababu gani? Mungu ametuambia anaweza achilia maumivu ndio akuadhibu. Bwana asifiwe. Ndio urudi kwa njia zake. Kwa hivyo wacheni tujiangalie, wacheni watu wangu wapendwa, wacheni tukae kwa njia za utakatifu, kwa sababu ni vizuri tukae kwa njia za utakatifu. Wakati tutakaa kwa njia za utakatifu, hatutakutana na mambo haya mabaya, hatutakutana na mambo machafu. Hakuna wakati utakutana, hata kama hii kuna njaa namna gani, hata kama hii unga inatoka bila mbili, wewe hautapitia kwa hiyo uchungu, kwa sababu umefanya Mungu kao yako. Bwana asifiwe.
Akikuangalia rekodi zako, akisiangalia siko sawa, hakuna mahali mnakosania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuachilia kwa jaa hii, hata kuachilia kama vile ndani ya Job 5 inasema kuanzia 7 ati na wewe kwa 17 kuanzia 17 ati wakati wa njaa hata kuachilia hata kidogo. Bwana asifiwe. Ehe, akasema ati 19, 20 kiasi kwamba maisha yake yenyewe yanakataa chakula, nayo nafsi yake ikakichukia kabisa hata chakula kizuri. Hebu ona, Mungu kwa sababu ya ukaidi wako, kwa sababu ya ugumu wako wa moyo, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya dhambi, Mungu anaweza akaleta lack of appetite, ukakosa appetite kwa chakula, akakukosesha nini? Appetite. Hata chakula kizuri namna gani, hata kile chakula kizuri unapenda kinapikwa, lakini haukuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekukosesha nini? Appetite juu ya dhambi zako, kwa sababu anataka kukuadhibu urudi kwa njia zake, anakuadhibu urudi kwa utakatifu, anakuadhibu urudi kwa wokovu, nawe uliachilia wokovu. Kwa hivyo Mungu akikuangalia tu aone wewe hata ufikirii, hata uoni kama umemlemea, huoni kama uko na ukaidi, yeye naye anaachilia mambo zingine. Unasikia hutaki kukula, unasikia appetite imekosea. Kwa hivyo sasa ile kamwili ulikuwa unaringa naye ukitembea kwa barabara vile umejaza, unajikuta kwa mwezi moja, hey, umeisha kama vile hujaiona. Umeisha, hata watu wameanza kukuuliza ni nini baya na wewe, kwani wewe na wewe umegojeka kwa sababu umeisha hivi. Kwa sababu gani? Mungu alikukosesha nini? Appetite. Haukulagi, hakuna kitu kizuri unasikiaga kikiwa kitamu ndani ya kinywa chako. Kwa hivyo si unaona, kwa hivyo hapa pale tu tumeambiwa anaweza achilia nini? Magonjwa. Sasa kingine tumeambiwa ni chakula, hata kikiwa kizuri namna gani unasikia hakina ladha. Praise God. Kwa hivyo lazima tuchunge brethren, lazima tuchunge, tukae kwa njia za utakatifu, lazima tukae kwa njia za Mungu, ndio tusikutane na haya mambo mabaya, ndio usikuje kukuta chakula hakina ladha, ndio usikuje kukuta wewe magonjwa kwenu na ni wewe tu, kale kamshahara kako ndio kanaendaga kila, kila mwezi kanaenda kwa hospitali kwa sababu ya ukaidi na ugumu wa moyo wako kukosea Jehova. Kwa hivyo ni vizuri tuchunge na tuangalie. Ehe, ikasemaje? Kwa hivyo sasa unachukia chakula. Nyama ya mwili wake huisha kwa kukonda. Ehe, sikia vile nimekwambia. Nyama ya mwili wake huisha kwa kukonda, nayo mifupa yake ambayo mwanzoni ilikuwa imefichika sasa inatokeza je. Hey, Bwana asifiwe. Mifupa inaruka inatoka je. Naye Ayubu, unaona hii inaweza wekwa nini? Tuane surio kiondo, mifupa inatoka je. Eh? Ukitembea unakaa kwa gari, unaingia kwa gari, mnakalisha na mtu anashindwa, hey, hii ni miti nilikaa naye ama ni nini? Unamfinya na mifupa. Bwana asifiwe. Kwa sababu nyama hakuna, Mungu amekuachilia umekonda, hauna nyama, ni mifupa tupu. Bwana asifiwe. Na hii Biblia namwambiaga yale yote tunapitia hii dunia iko hapa kwa Biblia, juu ya ukaidi wetu. Hebu ona ati nyama ya mwili wake huisha kwa kukonda, nayo mifupa yake ambayo mwanzoni ilikuwa imefichika sasa inatokeza je. Kwa hivyo kitambo haukuwa unaonekana mifupa, lakini kwa sababu ya ukaidi wako Mungu ameondoa neema yake, umeachwa nyama hauna, ni mifupa mitupu. Hey, unakaa na watu kwa gari baba, unawafinya. Bwana asifiwe. Unakaa kwa kiti unasikia Bwana asifiwe. Unasikia kuganda. Kwa sababu gani? Huna nyama ya kukalia. Bato kusiliisha ni mifupa inakalia kiti. Praise God. Wacheni tukae kwa njia za utakatifu. Wacheni tukae kwa njia ya Bwana, kwa sababu tukikaa kwa hizo njia hatutakutana na hiyo mambo mabaya, mambo mabaya. Bato haitaisha. Bwana asifiwe.
Unakalia kitu unatoka, unauliza hey, huyu naye mchungaji amekaa kuhubiri, hajui inatoka. Na wewe ndiye umekafanya mambo, ni kuadhibiwa, umeadhibiwa kwa sababu ya tabia za. Na hii yote Mungu anafanya kwa nini? Anataka kukurudisha kwa njia zake, kwa sababu anakupenda. Bwana asifiwe. Haya, tuende hapo chini 23. Kama bado kuna malaika upande wake kama mtetezi mmoja miongoni mwa elfu wa kumwambia mwanadamu lililo jema kwake. Hebu ona. Kwa hivyo hapa mbele ya Mungu kuna malaika. Bwana asifiwe. Na huyu malaika huyo ndio upeleka ripoti zetu. Praise God. Huyo ndio upeleka nini? Kwa hivyo hapa ama tumeambiwa na maandiko, ako hapa malaika. Wakati umerudi kwa njia, umekubali kurudi kwa njia. Saa ile Mungu Ngai akũgariũrania. Saa ile Mungu amekufanya ni nini? Amekurudisha, umekubali na unaona hii si kawaida. Hii kuheja ama hii kukonda si kwa kawaida. Hii magonjwa si kwa kawaida. Hey, hii kukosa ladha ya chakula si kwa kawaida. Unarudi kwa njia, unajiita kama mkutano, unarudi kwa njia. Ukirudi kwa njia, ukiendea ile njia ya Mungu ya kiungu, naye kuna malaika pale mbele ya Jehova anaendanga anamwambia, na huyu mwanadamu amekubali kubadilika, amekubali kuchange. Na kwa hivyo sasa yeye anaambia Mungu habari zako njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akimwambia kutaendaje, wacha tuone, kumuonea huruma na kusema muokoe asije akatumbukia shimoni, nimepata ukombozi kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kwa dhambi, wewe ndiye utajikomboa kulingana na haraka zako zile utachukua za kurudi kwa njia za Bwana, kwa njia za Bwana. Kwa hivyo yule malaika anaenda na kutetea kwa Jehova, anasemaje? Muhurumie, muonea huruma na kusema muokoe asije akatumbukia shimoni. Kwa hivyo yule akienda anakuhurumia, naye anapeleka ripoti njema kwa Jehova. Hebu tusikie kutaendaje. Ndipo nyama ya mwili wake hufanywa mpya kama ya mtoto, kurudishwa upya kama siku za ujana wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa umeondolewa adhabu kwa sababu umekubali kurudi kwa njia za Bwana, umekubali kurudi kwa utakatifu, umekubali kurudi kwa wokovu, umeachana na dhambi ulikuwa unazifanya za usherati, ulikuwa unafanya dhambi zingine zilikuwa baya machoni mwa Bwana, umekubali kuachana nazo. Saa hapo hapo, kwa sababu malaika amepeleka ripoti yako mzuri, umehurumiwa, unafanywa nini? Nyama. Ndipo nyama ya mwili wake hufanywa mpya kwa kama ya mtoto. Kwa hivyo nyama zako zinafanywa upya tena kama za mtoto. Ehe, hurudishwa upya kama siku za ujana wake. Hey, anakubariki, unapewa mwili, mifupa unapewa kama ya mtoto, nyama unapewa kama za mtoto, unarudishwa kama ujana wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa ulikuwa na miaka 40, unajisikia uko na miaka 20. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuwa kijana barubaru ama msichana. Ehe, unaanza safari upya kwa sababu umehurumiwa. Kuna malaika pale ako mbele ya Jehova, huyo ndiye upeleka ripoti zetu kwa Bwana, anamwambia na huyu amerekebisha tabia zake. Na ikiwa haujarekebisha utaashiriwa tu, na unaona ukikosa kurekebisha utaingia wapi? Kwa shimo. Kwa hivyo utaingia kwa kaburi, na Mungu aachwe akiitwa Mungu. Hakuna mahali Mungu atabadilika, ataendelea na kuitwa Mungu, na wewe utaenda kwa kusahaulika kwa wale walio kufa juu ya dhambi zako, juu ya ukaidi wako, juu ya kiburi chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia, wakati nakaa hii dunia, nimekaa maisha gani?
Amen.
Nakaa maisha ya kiburi, nakaa maisha ya ukaidi, nakaa maisha ya ugumu, nakaa maisha ile inaambatana na mapenzi ya Bwana. Jiangaliage, jiulizage, mienendo yangu ni gani? Tabia zangu ni gani? Zile nafanya itatuma niadhibiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukikosa na ukifanywa upya, Si ati hautarudishwa kwa dhambi. Ukikosa tena urudi kwa ule maovu, utafanywa the same same vile ulifanywa. Bwana asifiwe. Na ndio naonaka wakati mtu amepitisiwa hapo, anakuanga very keen, hatakagi kurudi kwa dhambi tena. Bwana asifiwe. Humuomba Mungu akapata kibali kwake, huona uso wa Mungu na kushangilia kwa furaha. Mungu humrudisha katika hali yake ya uadilifu. Kwa hivyo biashara ulikuwa umefanya sasa, tumetoka sasa, umepewa nyama mpya kama ya mtoto, mifupa umepewa kama ya mtoto, maisha imerejeshwa kama ya ujana wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukirejeshwa, Mungu anakuja na anaachilia baraka juu yako. Ile biashara yoyote unaenda kufanya, unaona mafanikio. Bwana asifiwe. Ukienda kulima shamba, unakuta kuna mazao. Unaweza ona pande hii shamba mlipanda mahindi pamoja na pande hii mlipanda mahindi pamoja, lakini kwao hakuna mazao, lakini kwako kuna mazao. Kwa sababu gani? Ulikubali kurudi kwa njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Mumeweka biashara na marafiki, ama mumeweka biashara kwa hall moja ama kwa mall moja, lakini wewe kwako na mnauza the same same item, lakini kwako customer wana flow ku flow. Kwa sababu gani? Ulikubali kukaa kama vile Bwana anataka, ulimfanya kao lako, wewe ni kao lako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anakutendea mambo mazuri, wewe unaona kwako mambo ni mazuri, kwa sababu kutoka hapo au ama umerudi kwa njia za Bwana, anakubariki na kwa njia ya kiajabu. Ndio tumeambiwa aje hata nitenda huona uso wa Mungu. Kwa hivyo hukuona uso wa Mungu ni nini? Ni mambo yako inakuwa mazuri. Kule kote kulikuwa kunaenda vibaya, kunarudi kwa njia sawa. Ikiwa ni watoto, ulikuwa umeshindwa na kulipia watoto school fees, ulikuwa na kushindwa na kulipa nyumba. Sasa wakati umerudi kwa njia za Bwana, anakubariki, unaanza kujilipia nyumba kama kitambo. Watoto unasomesha, hata kama ni watoto watatu wako kwa private ama secondary, unaweza kuwalipia kwa sababu unaona uso wa nani? Wa Bwana. Kwa hivyo uso wa Bwana ni kila kitu mbele ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Bila uso wa Bwana hakuna kitu kizuri kinaweza kikafanyika. Kwa hivyo lazima tutafute uso wa Bwana, na kutafuta uso wa Bwana na kumaintain uso wa Bwana ni kuachana na dhambi, ni kuachana na tabia ambaye haiambatani na maagizo ya nani ama na sheria za Bwana, kwa sababu wakati unakuja kwa Jehova, wakati unaokoka, kuna sheria. Bwana asifiwe. Na hata wewe unasijua ile mambo haitakikani kwa ufalme wa Jehova, unayajua ni gani. Kwa hivyo unaachana naye, lakini ukiokoka na ukuje uendelee na zile tabia ulikuwa nazo kule kwa utumwa, hey, mtakosana. Bwana asifiwe. Uso wa Bwana utakuondokea. Praise God. Uso wa Bwana utafanya nini? Utakuondokea. Ndipo huja mbele za watu na kusema nilitenda dhambi na kupotosha nilichokuwa haki, lakini sikuadhibiwa kama nilivyostahili, kwa sababu ulirudi kwa haraka kwa njia za Bwana, ulirudi kwa utakatifu haraka, ulirudi kwa njia ya wokovu haraka. Unaanza kusema, kuambia watu wale wengine, hey, nilifanya maovu lakini sikuadhibiwa inavyostahili, kwa sababu amekuhurumia. Malaika alipeleka habari njema kwa Jehova, akasema huyu mtu amenyenyekea, huyu mtu ameachana na mienendo mibaya, huyu mtu ameachana na usherati, huyu mtu ameachana na wizi, huyu mtu ameachana na kudanganya watu, kupora mali ya watu. Bwana asifiwe.